Okay, wapenzi wa Crypto Educator, karibuni tena katika channel pendwa. Ni siku nyingine tena tumekutana hapa kwa ajili ya kuendelea na madarasa yetu. Kama kawaida, leo tunaenda kusoma somo letu kuhusiana na masuala ya spot trading. Jifunze jinsi ya kufanya spot trading na kuweza kukwepa fee katika spot market ya spot trading, asikukate fee kwenye spot trading kutumia ile USDT yako au ile coin utakayokuwa unaitrade. Sasa kama wewe ni mgeni kwenye hii channel, kabla sijaendelea na somo letu, kama wewe ni mgeni kwenye hii channel, hakikisha unabonyeza neno subscribe. Kwa kufanya hivi, manake utakuwa unapata notification ya kila video mpya nitakayokuwa ninaiweka kwenye hii channel kwa kubonyeza neno subscribe kisha alama ya kengele, manake utakuwa unapata notification ya kila video mpya nitakayokuwa ninaiweka kwenye channel. Na pia tayari kama wewe umesha subscribe, basi hakikisha unabonyeza dole gumba hapo kuonyesha kwamba umelike haya masomo, unapenda haya masomo ninayofundisha kwa kubonyeza dole gumba hilo. Na pia unaweza ukacomment hapo chini kwamba bana tumeelewa sana au tunashukuru sana na vitu kama hivyo. Na pia vile vile kwa wale ambao wanataka kusoma, madarasa yetu bado yanaendelea kama kawaida. Tunafundisha kwa njia ya online na pia tunafundisha kwa njia ya kuonana ana kwa ana. Na mimi kama wewe uko Dar es Salaam unaweza ukaniona mimi nikakwambia sehemu ya kunipata, ukaja tukaonana, nikakuelekeza kile unachotaka kujifunza kuhusiana na masuala ya cryptocurrency. Au kama uko mkoani, basi nitafute kupitia namba yangu ambayo ipo chini ya video description. Utaweza kuiona namba yangu hapo, basi utanipigia na kuniambia nataka kusoma. Utaniambia unataka kusoma vitu gani kwenye hii fani. Kama hujui kabisa, basi nitakuelekeza mwanzo wake na faida zake jinsi zilivyo na kuweza kunufaika. Sasa spot trading tunaifanya vipi? Unapofungua Binance Exchange kama kawaida, hii ni Binance Exchange ninaitumia. Binance Exchange ni exchange nzuri sana kwa ajili ya kufanyia vitu mbalimbali, lakini pia hata spot trading hasa kwa wale beginners ni nzuri kwa sababu ina coin nzuri ambazo unaweza ukazitrade. Sasa utakapofungua Binance itakuleta sehemu hii ya home. Hapa uko home, wewe utakachotakiwa kufanya kwanza ili kuweza kupata pair ya kuweza kutrade kwenye spot market, utakuja sehemu hii ya losers, utakuja sehemu ambako unaona kumeandikwa losers. Kwa hiyo hapo kwenye losers utachagua lile coin au token ambayo linakuwa limeshuka kwa asilimia kubwa. Kwa mfano kama hapo unavyoona, hii hapa bomb ni token mpya, hiyo ni meme token inaitwa Book of Meme, imekuwa listed sio muda mrefu, nadhani ndani ya wiki hii wameilist kwenye Binance. Kwa hiyo imeshuka, lakini itakuja kupanda kwa sababu ni meme token na watu wanalitrade sana. Kwa hiyo inashuka, ikishuka inashuka sana na ikipanda inapanda sana. Kwa hiyo muda si mrefu inaweza ikapanda. Umeona? Kwa hiyo unakuja unanunua coin ambayo ina asilimia nyingi za kushuka, ili itakapokuwa imepanda kutoka kwenye asilimia hizo za kirangi nyekundu kwenda rangi za kijani, basi unakuwa umetengeneza profit nzuri sana. Kwa sababu kwenye spot trading huwa tunanunua token au coin wakati imeshuka, na inapopanda kutoka kwenye asilimia nyekundu kwenda asilimia za kijani, ikapanda hata asilimia 10 au asilimia 20, basi unakuwa tayari umeshaingiza faida nzuri. Sasa unakuja kwenye losers, unaangalia token ambayo unataka kuinunua. Baada hapo utakuja sehemu hii ilikoandikwa trade hapo chini. Kwa hiyo utabofya trade. Ukibofya trade watakupeleka kwenye uwanja wa kuweza kufanyia trading. Kwa hiyo ukishakuja kwenye huu uwanja wa kufanyia trading, kama token ambayo umeiona pale haipo, basi utakuja kuisearch hapo.
Utakuja kuisearch hapo au kule kwenye losers ukiipiga moja kwa moja itakuleta sehemu hii ya trade. Ngoja nirudi niwaonyeshe. Ukija hapa kwenye bomu, ukibofya hiyo bomu au ukiigonga, na kiigonga hiyo bomu itanipeleka sehemu hiyo ambako unaona hapa. Kwanza itanipeleka sehemu ya kwenye chati ambayo nitaweza kuona chati yake na kufanya analysis, kufanya uchambuzi nione kumbe bomu imepanda au imeshuka. Sasa hapa mimi nitakachofanya nitabofya hapa kwenye daily, nafanya uchunguzi kidogo nione kwa ndani ya masaa 24 bomu imekuwa ikifanyaje. Umeona bomu ilikuwa listed juzi, umeona bomu imekuwa listed juzi. Hii hapo manake ni juzi, hii hapa jana, hii hapa leo hii. Kwa hiyo baada ya kuwa listed ikapanda mpaka pale, alafu ikaanza kushuka, ikashuka. Kwa hiyo jana ilikuwa imeanza, jana imeshuka na leo imeshuka na leo pia inashuka, unaona hapo. Lakini kushuka kwake ilifika mpaka hapa, lakini sasa inaanza kujongea tena juu, kupanda kidogo kidogo, umeona. Kwa hiyo unajua kumbe hii coin ilipanda alafu inashuka. Kwa hiyo ndani ya masaa 24 inaonyesha inapanda kidogo kama hapo unavyoiona, umeona. Ukiona uzi mwembamba huu kwa chini kama uzi huu, manake imetokea huku chini, yani ilitokea dude kubwa kama hili lilikuwa mpaka huku chini. Sasa limeanza kujivuta kidogo kidogo kuelekea kwa juu, manake inapanda. Ukija kwenye masaa manne hapo utaona jinsi inavyopanda. Kwa hiyo unaona kumbe inapanda kidogo kidogo. Si umeona ilikuwa imeshuka hapo sasa masaa 4 manake unaiona vizuri. Kwenye lisali moja unaona pia jinsi ilivyo, bado inaendelea ilikuwa imeshuka lakini hapo inapanda. Ukija kwenye 15 minutes unaona. Kwa hizi ndio analysis unaweza ukafanya. Unaona bado inajitahidi kama kunyanyuka kuja kwa juu, kunyanyuka kuja kwa juu. So unaona hapa itokea hiyo bullish, hiyo bullish candlestick hiyo, alafu hapa inafanya pullback, lakini bado inavyoonekana inatafuta, ina gain momentum ya kuweza kunyanyuka kwenda juu. Umeona? Kwa hiyo sasa itakapobadilika ikapanda kutoka kwenye asilimia hizi unazoziona hapo, asilimia za rangi nyekundu hizo, ikatoka kwenye asilimia za rangi nyekundu, maana kama sasa hivi nacheza kwenye asilimia 23, ikitoka kwenye asilimia hiyo mpaka ikafika kwenye asilimia 1, 2, 3 za kijani, maanake ni positive hizo, tayari wewe unakuwa umeshapiga faida nzuri sana. Sasa ukitaka kulinunua hili utakuja kubofya hii neno buy. Utakuja kwenye hii button ya kijani ambayo unaiona imeandikwa buy, utabofya hapo, itakupeleka pale kwenye uwanja wa market pale ambako ndo hiyo sehemu ya trade. Sasa hapa kwenye kubuy, utakapokuja kununua bomu kwenye spot market, kama unavyoona hapa upo kwenye spot market, na hapa kuna button mbili, kuna buy na kuna sell. Manake hapa unanunua wakati iko chini na ikipanda thamani utakuja kuisell. Sasa hivi bado haijapanda thamani, iko chini, kwa hiyo unainunua hapo kwa kubofya buy. Lakini mara nyingi huwa tunapenda kununua, tunanunulia hiyo coin katika market price, hatutaki kununua kwa kutumia limit. Sasa inabidi tubadilishe hiyo limit kwa kubofya iko kimshale, alama ya kimshale hiki ambacho unakiona hapo, tutabofya iko kidude ambacho kime kwenye limit hapo, kibofya itatokea namna hiyo. Kwa hiyo ikishatokea hivi, wewe utakuja kuchagua nini? Utakuja kuchagua market hapa, utakuja kuchagua hiyo market, maana unataka kuinunua bomb kwenye market price. Kwa hiyo nabofya market. Kwa hiyo nikibofya market sasa hapa humu ndani ya akaunti yangu ya Binance natakiwa niwe nimeshaweka USDT, kuwe kuna available balance hapo iwe USDT, na kwa USDT nitakazokuwa nazo nitaweza kununua nini? Bomb, lakini fee watanikata bomb zangu, manake nikinunua labda bomb za dola 100 za USDT 100, manake watanikata bomb, baadhi zitakuwa zimekatwa. Kwa hiyo kama nitapata bomu 50, bomu labda 5,000, watakata kiasi fulani cha bomu. Kwa hiyo sitopata zote 5,000, bali nitapata labda bomu 450.
Kwa sababu gani? Zile nyingine 50 bomu 1550, zile nyingine zitaenda kwenye fee. Sasa hii hapo inapunguza idadi ya bomu yako, umeona eh? Sasa ili kuzuia hiyo wasikukate bomu kwenye spot market, unatakiwa upate discount. Kwa hiyo kuna vitu vya kuweza kufanya. Utafanyaje? Utakuja sehemu hii ya home hapa, utakuja kubofya hii sehemu ya home, utakuja kubofya hii sehemu ya home. Ukisha kuja kubofya sehemu ya home, utabadilisha hapo wasio wanakukata bomu, wala utakapokuwa unaenda kuuza wasio wanakukata USDT zako. Kwa hiyo wewe utakuja kwenye sehemu hii hapa unapopaona hapo kwenye hiyo rangi ya njano, utabofya hapo, utabofya hapo. Kwa hiyo ukibofya hapo watakuleta sehemu hiyo hapo. Ukibofya hapo watakuleta sehemu hiyo. Kwa hiyo utabofya hapo kwenye sehemu, ukishabofya kwenye kile kirangi cha kijani cha njano watakuleta sehemu hii hapa. Kwa hiyo wewe utakuja kucheza na hii sehemu ambako imeandikwa hapo. Utakuja kubofya pale kwenye alama ya kimshale kile unachokiona hapo. Hapa utakuja kubofya hapo. Kwa hiyo ukibofya hapa watakuleta sehemu hiyo hapo. Sasa ukishafika hapa, utakachotakiwa kufanya wewe ni kuja sehemu hii iliyoandikwa regular. Hapo regular. Kwa hiyo utakuja kubofya hiyo regular. Ukibofya regular watakupeleka sehemu ambako sasa utaenda kubadilisha, yani utabadilisha makato kwamba wasiwe wanakukata zile bomu zako au wanakata USDT zako, bali wakukate kutumia coin nyingine ambayo wewe utakuja kuichagua hapa, ambayo watakuwa wanakukata hapa kupitia BNB. Kwa hiyo manake kwenye spot wallet yako unatakiwa uwe na BNB za kutosha. Inaweza ukanunua BNB za $5 au $10 zikawepo ndani ya spot wallet yako tu, ambazo hizo zitakuwa zinatumika kwa ajili ya kukata fee wakati unafanya spot trading. Kwa hiyo utakuja kubofya hapo setup BNB discount. Utakuja kubofya hiyo ni link utaibofya. Kwa ukibofya hapo setup discount link watakupeleka kwenye uwanja kama huo, umeona BNB discount. Kwa hiyo wewe utakachotakiwa kufanya sasa, utakuja kubofya wapi? Kubofya hapo alipoandika use BNB to pay fee. Kwa hiyo manake hii inatumika kwenye spot wallet tu, inatumika yani hiyo ukiactivate hii button kwa kubofya hapo, tayari mimi nimesha iactivate, ndio maana unaona iko hivyo. Kwa hiyo ukibofya hiyo button, manake utakuwa unatumia BNB zako kwa ajili ya kukata fee. Kwa hiyo manake wewe ukifungua utaona iko hivi. Kwa hiyo wewe utatakiwa ubofye hiki kinukta hapa, itakuwa hivyo. Manake hapo tayari umeactivate. Na kwa njia hii hii pia unaweza hata ukaactivate kwenye trade nyingine, wasiwe wanakata BNB zako au zile token zako. Kwa mfano pia kama wewe una trade margin trading, pia unaweza ukatumia hiyo feature kwa kuja kuactivate hapo, au kama unafanya future trading pia unaweza ukatumia hiyo features kwa kuwa wanakukata BNB, sawa. Kwa hiyo unakuwa haukatwi zile USDT zako au ile token yako, bali wanakuwa wanakata BNB. Kwa hiyo kwa mfano, kwa vile mimi nafanya spot trading, kwa hiyo nita activate ile tu ya use BNB to pay fee, ile ya juu pale. Hizo nyingine nitaachana nazo. Baada ya hapo nitarudi nyuma. Nitarudi nyuma pale kurudi kwenye uwanja wangu pale wa nani wa trade. Kwa hiyo hivyo ndo jinsi gani ya kuweza kukwepa kwamba usiwe unakatwa BN, usiwe unakatwa USDT zako. Kwa hiyo nitarudi hapa kwenye trade. Umeona, nikirudi kwenye trade basi, kwa sababu sasa nitatakiwa humu kwenye wallet yangu ambayo ni spot wallet, humu kwenye spot wallet nitatakiwa niwe na nini? Kwenye spot wallet humu nitatakiwa niwe na BNB, kwa sababu umeactivate pale kwamba wawe wanakukata BNB, wasikate zile token zako au zile USDT zako, bali wawe wanakata BNB. Kwa hiyo unatakiwa ndani ya spot wallet yako Uwe na BNB. Na BNB inategemea, unaweza ukanunua za $5 au za $10, zikiisha utaziongezea, kwa sababu inategemea unafanya miamala mara ngapi. Na spot trading haina mwisho, unaweza ukanunua sasa hivi, ukiona imepanda unaweza kuuza muda huo huo, ukatafuta tena coin nyingine ukainunua, ukiona tena imepanda unaiuza, unapata faida. Kwa hiyo maana yake unakuwa unapata faida kidogo kidogo, unanunua chini unauza juu, unanunua ikiwa chini unauza ikiwa juu, unanunua ikiwa chini unauza ikiwa juu. Kwa hiyo unaweza ukafanya hivyo hata mara 20 kwa siku. Kwa hiyo na kwenye spot trading faida inakuwa hivi, yani mtaji wako unapokuwa mkubwa, ukiwa umetumia mtaji mkubwa labda kama vile una $500 au $1,000, umeona, na faida pia inakuwa kubwa. Ukiwa umetumia mtaji mdogo, maanake labda kama umeanza na $10 au $20, basi pia faida nayo utakuwa unapata kidogo kidogo. Yaani hii mtindo huu ni kama wale wanaofanya kwenye lile roboti la Royal Q. Wale wanatumia robot, lakini wewe sasa hutumii robot, unakuwa unafanya mwenyewe manually. Umeona? Sasa hapa ni ukitaka kununua hiyo bomu utabofya buy. Sasa umeona bomu imepanda imefikia mpaka 10% positive ambako ni rangi ya kijani, utakuja kubofya neno sell. Manake utakuja kusell baada ya bomu zako kupanda. Sasa utasell zile bomu zako, manake utaziuza zote. Utauza bomu hapa, manake unauza bomu, lakini utakuja kupokea USDT. Na kama ulikuwa huja activate ile discount fee, manake hapa ungeuza USDT zako wangekata USDT zako. Kwa hiyo kama labda ulikuwa umetengeneza $5, unakuja kuona unapokea labda USDT $3.5. Nyingine zimeenda wapi? Nyingine zinakuwa zinaingia kwenye fee. Sasa ili kuweza kukwepa hiyo, uwe unapokea USDT zako zote, ndo unatakiwa uende ukaactivate ile BNB, use BNB to pay fee ile niliowaonyesha pale. Kwa hiyo ndo unatakiwa ufanye vile. Kwa hiyo maana yake watakuwa hawakati BNB zako wala hawakati token zako wala hawakati BNB zako, hawakati token zako wala hawakati USDT zako, bali watakuwa wanakata BNB ambazo zipo ndani ya spot wallet yako. Kwa hiyo hivyo ndivyo jinsi ya kufanya spot trading. Kwa hiyo kwa mtaji mzuri ambao labda mtu ataka aseme labda ataka aingize hela nzuri, unaweza ukaanzia kuanzia kwenye kama una $100, 200, 300, utakuwa unapata faida nzuri, $3, $4, umeona, $5, umeona. Lakini mtaji unapokuwa mdogo, labda umeanza na $10, unaweza ukaingiza $1, $0.5, inategemea na asilimia ya hiyo token itakavyopanda. Ikipanda kwa asilimia nyingi zaidi, manake na faida utakayopata itakuwa ni nyingi zaidi. Kwa hiyo nadhani hapo nimeeleweka kuhusiana na maswala ya spot trading. Kama kutakuwa kuna maswali yoyote au kuna kitu chochote unataka kujua zaidi au kuuliza, basi andika hapo kwenye comment chini hapo, andika swali lako au andika nini. Na pia vile vile kama unataka kufundishwa haya masomo direct moja kwa moja na mimi, aidha kupitia online meeting au kupitia kuonana na mimi kama wewe uko Dar es Salaam, kuhusiana na masuala mazima ya cryptocurrency na faida zake na jinsi ya kuweza kunufaika, basi unaweza ukanitafuta mimi kupitia hiyo namba ya simu ambayo ipo chini ya hiyo video description. Video description hapo chini, ukibofya hiyo kichwa cha habari cha hiyo video hapo utaona kuna ukiangalia utaona kuna neno more kwa mbele kimeandikwa more. Kama basi utabofya hilo neno more itakupeleka kwenye video description, ndio utaona maelezo. Na pia kama vile vile wewe hauna Binance Exchange, unataka kujisajili Binance Exchange, basi linki pia vile vile iko chini ya video description. Asanteni sana kwa kunisikiliza, niwatakie siku njema. Usisahau pia vile vile kushare video hii kwa marafiki zako, kwenye magrupu yako, ili watu nao waweze kupata knowledge hii kuhusiana na masuala ya spot trading. Asanteni sana, karibuni Crypto Educator Channel.